Taarifa zingine katika siasa, baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper wamekosoa matamshi ya Rais mteule William Ruto kuwa hatakubali salamu za maridhiano na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Kwingineko ni kwamba baadhi ya waliogombea viti tofauti katika uchaguzi mkuu kupita chama cha Jubilee wamelaumu viongozi wa chama hicho kwa kile wamekitaja kuwa walimshauri vibaya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mwelekeo wa chama hicho kwamba kilifaa kuchukua katika uchaguzi mkuu.
Martin Mwangi na taarifa hizi na nyinginezo za siasa kutoka kaunti tofauti.
Matamshi ya Rais mteule William Ruto kuwa hatokubali salamu za maridhiano na kinara wa Azimio Raila Odinga sasa yamepata upinzani mkali. Kulingana na mweka hazina wa chama cha Wiper Gideon Mulyungi, ambaye pia ni mbunge mteule wa Mwingi ya Kati, upande wa Azimio haujawasilisha ombi la kutaka salamu za maridhiano na upande wa Kenya Kwanza.
Nobody from Azimio One Kenya Alliance has approached him for a handshake. So we are not also prepared for handshake for now. We want to make sure that his government is going to be held to account. And I think it is actually him who actually needs us most.
Haya yakijiri, wakazi wa eneo la Kathiani, kaunti ya Machakos, wameendelea kusherehekea ushindi wa Rais mteule William Ruto katika mahakama ya upeo ulioidhinisha kuchaguliwa kwake Agosti 9. Wakazi hao walipiga densi katika barabara za eneo hilo huku wakiwa wamevaa sare za chama cha UDA.
I want to remind His Excellency,
Kwingineko, aliyekuwa naibu gavana kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri amewalaumu viongozi wakuu wa chama cha Jubilee kwa madai ya kumshauri vibaya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mwelekeo wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
all of us who are in Jubilee are still sitting where the president founded us and left us. Only that our party was infiltrated by other people who gave and misadvised the president.
Martin Mwangi, NTV.